Mfuaji season ya 12 ni moto wa kuotea mbali.
E, iko salama kwa leo. Lakini wewe endelea.
Nimefika kwa moyo mweupe.
Eh? Kwa meupe leo, kwa meupe kesho, lakini iko siku. Yaani ukirudia, nimekwambia, narudia tena na kunyang'anya funguo za gari.
Sawa, sawa. Sawa.
Mama, nakusikiliza.
Kijana wangu, mimi nimekuita maana kuna mtu nataka nimfanyizie.
Hapo tunakucheki, subiri. Yes, karibu.
Asante, habari?
Safi, niambie.
Safi za masiku.
Salama. Vipi? Ghafla tu. Kulikoni?
Mimi nimerudi kwako leo.
Mfuaji, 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 yeah.
Mume wangu yuko wapi? Ndio hela nyingi sitaki.
Mungu wangu. Namshangaa sana hata yule mwanaume. Hivi alianzaje kuwa na mwanamke kama wewe?
Alafu isitoshe, wewe umeletwa tu kama wengine wanavyobebwaga na kuzombwa na kuletwa nyumbani. Mimi ndio mke wake halali wa ndoa. Watu wote wanafahamu kwamba nimeolewa na huyo mwanaume, si unanielewa?
Samahani, No.
Usinistopishe.
Sikia, una maneno mengi sana. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kukaa na mwanamke anaye Mswahili anayeongea sana.
Mfuaji, mfuaji.
Umeanza usaliti.
Siwezi mume wangu kukusaliti. Kumbuka kipindi tunaona mimi na kujadiliana mambo mengi sana. Siwezi kukusaliti mume wangu. Tafadhali mume wangu, usinikasirikie.
Nilishakwambia kitendo cha wewe kutoka hapa lazima unijulishe.
Mfuaji.
Ila tu zingatia kitu kimoja. Zingatia majina yake matatu, nipe majina yake matatu, yani la kwake, la baba na la babu. Kazi imekwisha.
Vizuri. Nisikize, sijamaliza. Yaani usiniweke kituo na kati sijapaki gari vizuri. Sasa siku sije kapiga risasi nikaua watoto wa watu. Sawa?
Mama, naomba nisamehe, sitarudia kunywa pombe tena.
Sorry. Nisamehe tafadhali mume wangu. Usinikasirikie hivyo bwana. Nisamehe. Mume wangu please nisamehe tafadhali. Nisamehe basi.
Mfuaji.
Yaani walivyosema wanawake sio watu, nyinyi sio watu. Nyinyi ndio hata majini nyinyi.
Tatu.
Nini?
Please.
Usikose Mfuaji season ya 12.
Mfuaji, mfuaji.